Bwana harusi kwa hotuba fupi kwa ajili ya tukio ya leo. Ni jambo ambalo si rahisi, ni kitu ambacho sitakubahatisha kufikia siku ya leo kwa watoto wawili kwa mkupuo kufikia mahali hapa. Basi tuombe msimamizi wa familia wa mabwana harusi akaribie mbele kwa hotuba fupi kuhusu siku ya leo kwa vijana wetu. Karibu. Baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba huyo anapendeza. Asante sana, asante sana. Ni baba yetu, kiongozi wetu, tumsikilize kwa makini hotuba yake kwa ajili ya vijana wetu. Asante. Karibu baba.
Asante sana MC. Waheshimiwa bwana harusi na mabibi harusi ambao ni wanangu, waheshimiwa wasongani wangu wa upande wa kwanza, waheshimiwa wasongani wangu upande wa pili, waheshimiwa kamati ya maandalizi ya sherehe hii, waheshimiwa wajomba wa bwana harusi, lakini pia waheshimiwa wajomba wa bibi harusi, ndugu, jamaa, marafiki pamoja na viongozi wa serikali ambao wako kwenye hafla hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wenzetu Waislamu, asalamu alaikum.
Inshallah.
Itifaki izingatiwe.
Tutulie jamani, tunaomba ukimya kule nyuma, tunaomba ukimya tafadhalini sana.
Nimesimama mbele yenu hapa kusema neno moja tu ambalo ni la shukrani, na neno lenyewe ni asante. Binafsi nina furaha kubwa sana moyoni mwangu sababu nimeshiriki, nimeandaa na nimekutwa kwenye sherehe yao wanangu. Si jambo rahisi, si jambo rahisi kabisa, na siwezi kusema mengi, lakini tu niseme asante kwao wanangu wote wanne kwa alama ya ishara ya mapendo, tii, uvumilivu ambao wameonyesha kwangu kama wazazi hadi kufikia malengo yao ambao leo yanaonekana mbele yenu. Nisikokote mambo mengi, nimeshasema nimesimama tu kwa ajili ya kutoa shukrani. Niwashukuru wa bibi na mabwana harusi, lakini nimeshashukuru pia mkutano na kamati ya maandalizi. Niseme binafsi nimefurahi sana kukutwa kwenye sherehe ya wanangu hawa. Niwaombe basi nyinyi ambao mko hapa mbele ya ukumbi huu, tuwasaidie hawa watoto. Wao wameanza safari yao leo, na inawezekana wewe ukawa msaada kwao kwa namna moja au nyingine bila kujitambua. Kama familia, kama mzazi, naomba pamoja kwa ujumla, kwa pande zote kama nilivyozitaja, niombe tuwasaidie hao wanangu ili safari yao walioanzisha leo ikamilike mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hiyo, nashukuru sana kamati ya maandalizi na washukuru wajumbe wote ambao tumeungana leo, lakini pia nimewashukuru wasongani na watu wote wa mapenzi mema. Bwana Yesu asifiwe. Benuna mubi bocho bonyemu bokonda.
Bibyo eleleta.
Naona wenzangu wa Uvikoni wako hapa na natambua uwepo wenu hapa. Asanteni, karibu.
Haya, tumpongeze kwa